Mchezo wa hii leo ukiwa kama shabiki wa Yanga unaozungumziaje?
Mchezo mkubwa, mchezo wa kimataifa, ni mchezo ambao ni muhimu kwa kwetu sisi Dar es Salaam Yanga. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa.
Una uhakika mtashinda mechi ya leo?
Ya, ndio maana tuko hapa.
Ulionekana muda ule ukitaka kupita kule na wakikuzuia, kwa nini ulikuwa unataka kupita upande ule?
Nafikiri kuto kujua taratibu tu, kwa sababu mimi nimeona kama njia ambazo tunapitaga siku zote, lakini bahati mbaya basi la marafiki zetu Zesco ndio lilikuwa limepaki pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa napita tuna na timu yangu.
Oh, kujisikia vibaya kwa kuzuiwa kupita kule.
Hapana, kwa sababu ni utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo nilivyoeleweshwa, ndio maana umeona nikarudi nikapita mlango ambao nitakiwa nipite.
Lakini wewe ni mzoefu katika uwanja wa Taifa, sio mara ya kwanza kuja. Kwamba ulikuwa hujui kusema unatakiwa kupita kwa huku.
No, nafikiri kuhusu masuala ya basi linapaki wapi, sidhani kama leo linapaki, sidhani kama ni utaratibu wa sehemu kila siku, kwa sababu basi leo naweza likapaki hapa, kesho likapaki huku, kesho kutwa likapaki kule. Kwa hiyo mimi sikuwa, kwanza basi lenyewe sijajua kama ni la Zesco, mimi nilijua la wana tu.
Madee, kwanza leo ni Pensi Day wanasema, nimeona kula pensi. Kwa hiyo umekula pensi kwa maana kumsupport Zahera imetokea tu by choice.
Alafu hiki mkiona hiki kile kile cha Zahera mwenyewe yani.
Kwa ulienda kwa zima kwa Zahera.
No, nimeingia shop, nimeangalia kocha wetu anapenda vazi gani?
Wale watu uko nao.
Yeah, tuko nao.
Wana tiketi pale hawezi kuingia pale. Utaingia wewe.
Tuna mchizi anaitwa Mkapa, tunamtaka.
Mkapa yuko pale ila wewe utaingia, wale hawezi kuingia sababu wale na nje hapa.
Sawa, Mkapa hao anasema nawapeleka hao. Wewe nitie Mkapa.
Kwa maadili ya Watanzania au maadili ya mpira, kocha kuvaa pensi akiwa katika benchi la ufundi kwako ni sahihi?
Mimi nafikiri ni namna ambavyo coach atakuwa amevaa kistaarabu, iwe pensi, iwe tracksuit, iwe jeans, lakini ikiwa iko nadhifu, iko sehemu ambayo sehemu ya watu wengi anatokelezea na hakuna shida ambayo itawakera watu wengine, basi nadhani ni sawa. Na ndio maana umeona watu leo wengi wamevaa vipensi, kwa sababu ingekuwa ni tatizo, ingekuwa ni kitu kibaya, basi hata kina Maarifa wasingevaa hivi vipensi.
Na neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Bwana, mwanzo mwisho, ni mpira ukianza tunashangilia mpaka unaisha tunashangilia. Hilo ndo neno letu.